Wewe umejaribu labda kutafuta namna yoyote kuzungumza na pande zote hizi mbili, kwa maana kwamba Goodluck Gozbert umuulize sababu za yeye kufanya hivi, na je, umempigia GeorDavie kumuuliza kuhusiana na taarifa hii ambayo pia ameiona labda kwenye mitandao, na imani umezungumza, usitudanganye wala tusifiche, tuambie ukweli. Umejaribu kuzungumza na hao watu wawili, tuanzie na upande wa Goodluck Gozbert, kwa sababu sio rafiki yako, labda unaweza ukamuuliza kwa nini umeamua kuchoma hili gari, sababu ni nini?
Na naomba nipokee simu hapa jibu. Halo? Mimi nakujibu ifuatavyo Roger. Sina kipawa, sina nguvu na mimi ni msanii tu, ni kijana tu ambaye natafuta maisha yangu. Ni ngumu kwanza kumpigia simu Goodluck na kuuliza kwa nini, kwa sababu Goodluck ana ndugu, ana marafiki, ana familia, ana sijui kama kaoa, sijui ana watu wengi sana kuliko hata Goodluck. Ana watu wengi, huenda ana maisha mazuri sana kuliko hata mimi. Ana watu wengi, ana management nzuri ya nini, mpaka anafanya maamuzi yao. Alikuwa anashutiwa. Kumbuka Goodluck pia ana video anakuwa anashutiwa. Kwa kuna mtu alikuwa anamshoot. Unajua watu wangapi walikuwa kule nyuma wanamshoot? Ni watu wengi. Au watu, yaani mimi nina akili nyingi kuliko hao watu mpaka nikae nimtafute Goodluck niulize. Siwezi kufanya hivyo. Ni maamuzi yake, ni hekima. Gari anao muda mrefu zaidi ya miaka 3 mpaka ichoma leo 2025, huwezi jua kwa nini kaichoma, miaka mingapi katumia kufikiria na kutafakari. Siwezi kumuuliza. Lakini pia kwa upande wa baba GeorDavie ambaye alitupa magari, mimi namfahamu licha sijazungumza naye.
Umezungumza naye? Umezungumza naye
Yaani sijazungumza naye.
kwa nini unatudanganya?
Sijazungumza naye. No. Sasa kwa sababu hata nikizungumza sawa sawa.
Nakujua.
Yaani sikusema nimezungumza naye, sijazungumza naye kwa sababu ni baba yangu ambaye kanipa gari, anaona na yeye anaona. Kwa situation alivyo lazima apige simu akamwambia bwana mwanangu situation ikoje bwana baba hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo mwenyewe amekupigia.
Hiyo amenipigia na sawa.
Okay. Mbona unataka kutudanganya?
Kwa hiyo lakini chingine sasa GeorDavie acha
Amekupigia akakwambia nini?
sawa.
Mbona unataka kuzunguka, tuambie alichokupigia vipi?
Amepiga, of course, amepiga, ameniambia mambo yanaendelea mtandaoni, unaona? Baba naona. Kaniuliza kama mwandishi wa habari tukutaka kujua. Hajanifundisha natakiwa ni upande gani, ila nataka kujua nimechukuliaje. Nikajibu tu bwana baba, hivi vitu vinatokea na mimi sijui kwa nini, lengo au nia ya Goodluck Gozbert ni nini. Lakini baba ni mtu sahihi, sababu watu wameona tu umetupa gari mimi na Goodluck Gozbert, lakini umepa gari watu wengi, katoa gari zaidi ya 100, kafanya vitu vingi sana. Swali langu au wengine pia nao nyota yao zipo, ila kwa sababu tu sisi maarufu, sijui umeelewa bwana, hicho ni kitu ambacho kipo. Zuchu kampa Angela gari. Kwa hiyo Zuchu naye kachukua nyota ya nani? Ya Angela. Diamond kampa bodyguard wake juzi Onesimo. Kachukua nyota ya Onesimo. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vya kupeana. Lakini watu wasifanye huyu jamaa katuna kuwasaidia watu wengine. Ni mtu ambaye anasaidia watu wengine. So hivyo.
Lakini kwenye hili mkali, ni story ambazo niko nazo, inasemekana kwamba hata wewe hili gari hauko nalo muda mrefu.
Sawa sawa.
Nilikuwa najiuliza labda pengine naye alilichoma kimya kimya, hakupost kwenye mitandao, kaliuza.
Hamna.
Tuweke clear, la gari lipo lipo?
Kuhusu gari, ya sasa mimi ngoja niki clear kwa sababu ilishatokea.
Maana mara nyingi watu wanadai wamekuona unaendesha bodaboda.
Bodaboda naendesha. Mimi naendesha bodaboda sana. Yaani bodaboda mimi ni mzuri sana bodaboda kwa sababu anajua maisha sometimes unatakiwa kupretend. Gari ile BMW X5 CC 3500 ni gari kubwa sana. Unajua nikikupa ule kama mzigo huwezi kuendesha. So sometimes maisha yanapanda na kushuka. Sometimes napata hela naendesha, sometimes siendeshi. Lakini chingine gari yangu ina shida. Huo ni ukweli usiopingika.
Na ina shida kwa muda gani?
Nimepaki muda mrefu zaidi ya miezi 5 6. Inahitaji kama zaidi, inahitaji zaidi ya milioni nyingi, yani zaidi ya milioni 3 4 ili ipone.
Na nasikia umeuza ile gari yako nyingine kwa sababu ya kurekebisha ile gari. Ni kweli?
Kweli. Lakini sasa mambo
Lakini hapo hapo unaanza kuconnect doti muda mrefu.
Hivyo asijui. Mimi sasa iwe mimi sijui sababu kama bado simjui. Lakini mimi binafsi sasa baba mimi sio nimesha kumiliki magari, nimesha kumiliki nini Brevis, nimesha kumiliki sio Allion, nimesha kumiliki Alphard, wewe unajua ehe.
Nakumbuka ile ya pink
Kwa hiyo gari kuharibika, hadi ile Brevis ishakaa gereji, mimi nilipata na ajali kama unakumbuka nilipinduka nayo.
Nakumbuka ya.
Ilikaa gereji miezi 6 gari ile najua. Ilikaa miezi 6 nikashindwa kuitengeneza mpaka baadaye nikapata mtoto nikaitengeneza. Kwa hata gari hii BMW kukaa gereji sijui miezi 6 miezi mingapi, kwa hiyo kushinda kuitengeneza ni situation ya kawaida katika maisha.
Sasa mkali mpaka
Kwa mimi connect do, listen. Ingekuwepo Brevis ishakupata ajali afu kesho yake ingepika gereji kawaida tu napata hela. Lakini Brevis brother, just imagine wewe niliuza milioni 4 sio 5 tu bei ya kawaida. Ishakaa gereji ilikuwa laki 6 tu. Ishakaa gereji ikakaa zaidi ya miezi 6. Nikawa kawaida tunaendesha pikipiki fresh na request usafiri kawaida. Sio BMW kukaa gereji hata miezi 6 kwa sababu ina shida, hela inahitaji zaidi ya milioni nyingi. Kwa pia niliona ni kawaida, sio kwamba eti hiyo ndo sababu. Gari ipo gereji, mimi nasema kwa gari ipo gereji na zaidi.
miezi 6. Kwa nini usiuze?
Sasa kuuza zaidi haiuzwi, umesikia?
Kwa nini usiuze mpaka leo gari ya nini?
Zaidi haiuzwi, zaidi haiuzwi, lakini pia
Lakini ukimuuliza GeorDavie kwamba gari yangu imeharibika,
sasa siwezi mtu kisha kupa gari tena mwanangu, tena umwambie tena umri tena mwambie bwana baba gari yangu imeharibika nitaje.
kwa nini yote magari yawe yanaharibika?
Hii wewe utakuwa wewe kumiliki gari sasa. Yaani uulize kwa nini gari haziharibiki?
Sawa, no, yani gari unisikilize kwanza.
Kuna gari sio haribika. Lozi ya Diamond kuna siku tulikuta gereji kule Tandale iliharibika.
Na, sawa, nisikilize kwanza point yangu. Ni kwa nini ziharibike kwenye kipindi kimoja? Yaani ile ya Goodluck Gozbert kipindi kimoja na hii tena kipindi
Sio kipindi kimoja. Kwa nini unasema kipindi kimoja? Wewe unajuaje? Sio kipindi kimoja. Mimi
Gari yako imeharibika sasa hivi iko gereji.
hadi sasa hivi ipo gereji. Lakini yake sasa hivi yake ipo gereji.
Ya sikachoma moto.
Sasa kipindi kimoja. Msidoti watu wanasema asa maisha mwandishi habari sasa hivi nyinyi mna unafiki ambao sio mzuri. Sio mzuri.
Sio unafiki. Sasa tunazungumza kutokana na yani kwamba nai bwana, oh, mkali nyota yake imeenda na hata mke wake alikimbia.
Sababu bila napita anacheka comment, anakwambia kuna comment moja nilicheka ngoonyesha wala Roja hapa soma yeye.
Mkali wenu bora anasema bora umuue sio kuchoma gari.
Mkaluni bora amuue, sio kuchoma gari alivyoona na ule baba muue, ni bora niue. Kwa hivyo hizi ni story, lakini hakuna kitu kizuri kama kijana kuwa na imani brother. Imani ni kitu ambacho kitasababisha uwe mshindi siku zote. Imani ni kitu cha msingi. Hata kama unarogwa, hata kama kitu cha unarogwa, kwa sababu uchawi si upo tunaamini. Wewe amini mimi sirogwi. Babangu sio kunifundisha yule mchawi, mwambie wewe mchawi nakujua, kuwa makini, hawezi kukuroga. Kuna kauli wa Bongo wanasema mchawi mpe mtoto amlee, sijui hizi kauli. Hizo ni kauli ambazo hizo ni kauli ambazo zipo.
Mpe mtoto akulee.
Lakini pia uchawi upo vitu vile, lakini we need to be strong, faithful. Tukiwa tuwe na imani thabiti, imani kali, tutafanikiwa.
Kwa nini unahisi GeorDavie hawana imani naye watu?
Sasa hao ni watu. Mbona mimi nina imani naye? Oh, mimi nina imani naye kiukweli. Mimi ni Muislamu, lakini ukienda pale mahubiri yake, GeorDavie anahubiri kumjua Mungu, sawa, lakini pia anahubiri kuhusu kukataa umaskini. Vijana wengi, mimi kama I hate poverty, nachukia sana. Kwa nikienda pale nasikiza mawaidha ya jamaa hivi, anapata mtaji, kile kitu ambacho napenda.
Tutatunza hii interview.
Kile
Sio baadaye tena kutokea kama ya Goodluck Gozbert.
No. Hata mimi hata akinitokea kunitokea ikitokea kama kweli vinavyozungumza vipo, ikitokea kweli hawezi kukaa na kwa interview vinazungumza, kwa sababu ni vitu ambavyo kanipa gari. Mimi nachoamini kanipa gari kwa wema tu brother. Kanipa gari kwa wema na mimi nilipokea kwa wema. Wewe ushakusikia shehe gani kampa mtu gari? Zaidi ya kusikia Makonda kampa shehe gari, Makonda mkuu wa mkoa alimpa shehe gari. Sio shehe kumpa mtu gari. Kile hata sasa hivi shehe akija wana shehe chukua gari, mimi nachukua gari, ni zawadi hawezi kukataa brother. Zawadi ikataliwi.
Okay. Mke wako yuko wapi?
Mke wangu sipo naye.
Mliachana.
Mke wangu tumeachana.
Mna muda gani? Ni zaidi ya mwaka.
Zaidi ya mwaka. Yeah.
Jamani, mbona majanga mkali? Au ndio inasababisha mpaka unakonda kiasi hiki?
Inawezekana pia maisha magumu. Kwa maisha magumu. Lakini sababu ya kukonda unaijua wewe mwanangu. Hiyo.
Okay, sawa. Haya ni majibu ya mkali wenu. Amezungumza kuhusiana na kile ambacho pia kina hujazungumza kibaya.
Sijazungumza kibaya lakini.
Haya ni majibu.
Maanake mnaomba kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho naogopa.
Ya, ni majibu.
Unajua kama nilivyokuambia kuna maswali ukiulizwa, kuna situation ikitokea unaweza ukajibu ukajikuta mwaki pande mbili. Kuna upande wa Goodluck Gozbert alichofanya na upande wa baba ambaye katupa gari. So naogopa sana kuzungumza kitu labda nikateleza kwa baba kaniona, mwanangu tena vipi, kwa sababu ananiamini GeorDavie. Au sasa nikazungumza Goodluck nikamkera kwa sababu simfahamu. Hakuna kitu ambacho naogopa kama kumkera mtu ambaye namfahamu hata nisiyemfahamu.
Okay.
Ndio maana nauliza sijajibu vibaya.
Okay. Kwa pande zote mbili.
Wewe unaonaje sijajibu vibaya?
Mimi sijui watajibu mashabiki.
Asante.
Okay, mkali wenu amezungumza kuhusiana na kile ambacho kimetrend kwenye mitandao. Of course ametoa ya kwake, lakini pia una nafasi nzuri kwa ajili ya kutupia comment yako kuhusiana na situation ambayo imetokea kati ya Goodluck Gozbert ambaye pia amechoma gari lake kwa imani zake, amezungumza ya kwake.
Yes, kwa imani zake.
Lakini pia mkali wenu yeye gari anasema mpaka sasa hivi liko gereji, ni mwezi wa 6, si ndio? Ni zaidi ya kuna kitu hapo sio bure.
Mwaka.
Haiwezekani. Haiwezekani bwana mkali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.